Lakini changamoto kubwa ambayo tumeiona na tumeweza kuitolea maelekezo moja kwa moja ni kwamba wengi au wazalishaji wote wamelalamika kuhusiana na upungufu wa dola. Tunafahamu kwamba Wizara ya Fedha ina juhudi mbalimbali inafanya. Nichukue fursa hii kuwaomba Wizara ya Fedha waone namna ya kuweza kuondoa hii changamoto. Changamoto ya dola inakwenda kuathiri waagizaji wa bidhaa tiba, malighafi za dawa, na kama hii hali itaendelea, wakichelewa kuagiza italeta tatizo la upungufu wa dawa nchini, ili baadaye isije katuletea upungufu wa dawa nchini. Kwa hiyo hili kama kamati tumeliona na tumelieleza, na hili nadhani wahusika watakuwa wamelisikia, basi waweze kulifanyia kazi kwa haraka kabla ya kuleta athari hapo baadaye. Sasa wamekwisha kuwekeza, kwa hiyo hatuna kitu cha kuwashauri sana, kwa sababu tulikuwa tunawashauri wawekeze, wamekwisha kuwekeza. Kitu kikubwa ambacho sisi tunachoshauri ni kuishauri serikali kuwawekea mazingira mazuri ili hawa wawekezaji waweze kuzalisha zaidi, na wazalishe kwa tija, wazalishe kwa gharama ndogo, lakini wauze dawa au vifaa tiba kwa gharama ndogo zaidi. Sasa sisi kama kamati tumekwisha kuamua kwamba tunaona hili swala sisi kama sisi peke yetu hatuwezi kulimaliza. Ni lazima tushirikiane na kamati zingine za bunge au bunge lenyewe kwa ujumla pamoja na serikali ili tuweze kujadili hizi changamoto zinazowakabili wazalishaji na kuona njia ya kuweza kuzitatua changamoto hizi. Sasa sisi kama kamati ya afya peke yake hatutaliweza, Wizara ya Afya peke yake hawataliweza. Ni lazima Wizara ya Masuala ya Viwanda tukae nao, watu wa uwekezaji tukae nao, watu wa kodi tukae nao, kwa sababu kuna disputes za kikodi, kuna watu wa regulatory authorities na wenyewe tubidi tukae nao. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nadhani lazima tukae chini tuweze kuyatatua. Na nimeweza kuambia hata wenzangu kwamba sekta hii ya uzalishaji wa vifaa tiba na madawa tusiichukulie kama uzalishaji wa bidhaa zingine, pipi, biskuti na vitu vingine. Hii ni jambo nyeti ambalo ni lazima tuliangalie kwa jicho la pekee, na lazima tuangalie uzalishaji wa dawa huu usiwe kwa ajili ya Watanzania tu. Iwe tunazalisha dawa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania, lakini vile vile kwa ajili ya kuexport, kupeleka nje kwa maana ya kufanya biashara.
Niseme tu kwamba sijui kama naziita ni changamoto, kwa sababu kama hivyo vitu visipokuwepo, niseme hizo ni fursa, si ndio? Sisi kazi yetu kama wadhibiti ni kuhakikisha kwamba dawa zinazotengenezwa na viwanda vyetu vya ndani au dawa zinazoagizwa kutoka nje ziwe zinakidhi vigezo vitatu, kwa maana swala la ubora, usalama na ufanisi. Kwa tunapokutana navyo ni vitu vya kawaida tu, labda unaweza kukutana na mwekezaji ambaye hayuko tayari kuwekeza zaidi katika teknolojia na katika swala zima la kupata wataalamu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri katika viwanda vyao. Na hivyo sisi kama wadhibiti hatufanyi hii kazi ya kudhibiti tu, tunafanya kazi pia ya kuhakikisha kwamba viwanda hivi vinawezeshwa ili viweze kufanya kazi vizuri, viuze dawa zao sio hapa tu Tanzania, lakini pia viweze kuvuka nje ya mipaka yetu na kuuza katika nchi zingine. Niseme tu kwamba wawekezaji wale ambao watataka kuzalisha bidhaa ambazo ni tunasema ni duni, kwamba watakosa fursa ya pekee. Kwanza nafikiri katika ziara ya waheshimiwa wabunge mmeweza kuona kwamba kuna fursa ya serikali kununua dawa zile ambazo zinazalishwa na viwanda vyetu vya ndani. Kwa akizalisha dawa ambayo ni duni, maana yake ni kwamba kwanza atakosa hiyo fursa. Atakosa fursa ya kushiriki katika tenda za manunuzi yale ya serikali kuiuzia MSD, lakini pia atakosa fursa ya kufanya biashara pia na sekta binafsi ambayo pia ni mdau mkubwa au ni soko kubwa kwa ajili ya viwanda vyao. Lakini vile vile anajinyima fursa ya kuweza kuuza dawa zake katika masoko ya kikanda, kwa mfano Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya nchi za Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, na vile vile katika soko kubwa ambalo sasa linafunguliwa la bara letu la Afrika kupitia AMA African Medicine Agency. Kwa hiyo hiyo ndio hasara kubwa ambayo nani. Na niseme tu kwamba na sisi kama TMDA tuko macho, tunadhibiti kama mnafahamu, tunaanza katika swala zima la malighafi, tunakwenda baadaye tunakwenye masuala ya usajili, lakini vile vile swala la kufuatilia ubora katika soko nyakati zote na masuala ya usalama tuko macho. Kwa hiyo wale ambao kwa kweli watataka kutengeneza dawa ambazo ni duni wawe makini. Tunawapa hiyo tahadhari kwamba sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba soko letu linakuwa na dawa ambazo ni bora na salama na zenye ufanisi unaotakiwa.